Vitu zinabadilishwa na maombi. Kuna mambo yanabadilishwa na maombi. Amen. Kuna vitu when you pray zitabadilishwa. Maombi. Kuna hali kwako ukiingia katika maombi utabadilisha. Without prayer it is impossible. Kama kuna mtu unastahili kuogopa sana ni yule ambaye anafanya maombi, muogope. Kama kuna mtu hatari sana kwa kijiji ni muombezi. Kama kuna mtu hatari ndani ya watendakazi ndani ya kanisa ambaye haustahili kuongea vibaya ni muombezi. Kama kuna mtu dangerous sana ni muombezi. Ukipata mtu ambaye haombi, muogope huyo mtu. Anaweza kubeba anything. Roho yeyote inaweza ikamvamia ikaingia ndani yake because hana maombi. Amen. But a prayer warrior, intercessor, huyo mtu muogope. Mpe Yesu makofi. Na naomba hapa kwa ibada hii ufanyike prayer warrior. Amen. Narudia, kama kuna mtu hatari sana ni mtu ambaye anaombanga. Mara mingi muombezi hana story, hana maneno na watu, anaongeanga na Mungu, akimaliza anaangalianga vitu ambavyo vinafanyika, anaangalia hivi. Ukimtukana anakuangalia, ukimdharau anakuangalia, hana shida na wewe. Amen. But when it comes to prayer, ni namba ngapi? Ni namba 1.